Na tukiendelea mbele kwamba wabunge kutoka kaunti ya Taveta wamemsuta Rais Uhuru Kenyatta kwa kuivunjilia mbali bodi ya shirika la feri nchini miezi 4 baada ya kuteuliwa. Wabunge hao wamedai kuwa tatizo la uongozi mbaya pamoja na ukosefu wa fedha ulioripotiwa, lakini serikali kupitia wizara ya Uchukuzi haikuchukua hatua. Francis Mtalaki na maelezo zaidi.
Kuvunjiliwa mbali kwa bodi ya shirika la feri nchini kumeendelea kuibua joto la uongozi mbaya na lawama kati ya bodi na baadhi ya viongozi.
What we don't understand is whether there was enough evidence to show that they did not do what they are required to do. For sure, what needed to be done at Kenya Ferry is to send the MD home to make sure that you look at all the procurement that has happened in the last 3-4 years. Because what we know, there's been a lot of corruption in ferry.
Lakini kwanza angalie kina hela, ndio serikali haipeani feri. Ingekuwa inapeana feri pesa, mambo mengi sana yangefanyika. Sasa tuna blame mtu ambaye hujampatia pesa. Unalisema mtu anakufa na njaa na hujampatia chakula, tena unalia na ndio hujampatia chakula.
Bodi hiyo iliyokuwa ikiongozwa na aliyekuwa seneta wa kaunti ya Taita Taveta Dan Mwazo na kuhudumu kwa miezi 4 iliangukiwa na shoka baada ya ajali ya feri iliyoibua maswali mengi kuhusu usalama wa wanaotumia kivukio cha feri, huku kamati ya seneti iliyokamilisha vikao vyake hapo jana ikipendekeza hatua kuchukuliwa.
For sure, we read politics, and as a leadership of Taita Taveta County, Mwazo, where Mwazo comes from, we really want to ask the president, now that Mwazo is home, he needs to replace him with somebody from Taita Taveta. Why do we say this? In the entire country, all the parastatals, all the agencies and departments of government, we do not have any MD from Taita Taveta, we don't have any CEO from Taita Taveta.
Abiria, tafadhali toa nafasi kwa hilo gari nyuma yako, toa nafasi.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la feri nchini Bakari Gowa akisalia na kibarua cha kuhakikisha kanuni na sheria zimefuatwa, wakati ambapo serikali inajizatiti kuimarisha uchukuzi katika kivukio cha feri.
We need to up our game, and as a regulator, we are ready to work with everybody to provide the solutions and work together to be able to put in the measures necessary.
We have made proposals to avail over the next 2 years, at least from our own budget, 1.1 billion shillings to be able to address some of these challenges. And we are in conversation with Treasury so that we can see if they can facilitate us through the supplementary estimates one that is coming with some 500 million to start this process and then another 600 in the next financial year.
Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.